Kabla ya kuzungumza naye waziri pia wa makazi na vile vile masuala ya urbanization katika eneo hili, ulikuwa unatueleza kuhusiana na suala zima ambalo linafungamana na value addition zile ambazo zinaweza kufanyika. Unaweza kutuelezea na kukamilisha nukta hiyo?
Asante sana. Changamoto ambayo tuko nayo kama wakulima wa Uasin Gishu County ni kwamba wakulima wetu wamekuwa wakifanya primary production kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kama county government tunajaribu kuhakikisha kwamba wakulima wetu pia wanafanya kazi yao kwa kufanya value addition. Ndio ili tuweze tufanye hiyo kazi kwa sambamba, tunawaleta wakulima kama cooperative ili waweze kuleta mazao zote kwa pamoja. Kwa hivyo tumesema kwamba hizo ma cooperatives siwe multi value chain cooperatives, ili kama ni mimea ya mahindi kwa mfano, zote zinaletwa pamoja, na tumeweka ma store. Kuna ma store ambayo tumeweka katika sehemu mbalimbali katika county ili wakulima wapate kuleta mazao zao katika zile ma stores, ili kutoka mahali pale tuweze kufanya value addition. Na ni hivyo hivyo tunafanya kwa mimea ya kahawa, pia kwa mimea kama vile ya avocado, ili wakulima waweze kukusanya mimea zao, ili kutoka mahali pale tutafute mtu ambaye anaweza fanya off taking na pia aweze kufanya value addition tukienda mbele.
Asante sana. Huyo ni Bwana Edward Sawe ambaye ni waziri wa kilimo. Nataka kuzungumza naye pia waziri wa masuala ya ardhi na uboreshaji.
What is there for us is that the first thing, kitu yenye tunatilia maanane sana sana ni kufanya comprehensive planning of the city. That is something very key to us from even our department of physical planning, kwa sababu sasa tutakapopata the city charter, tunatarajia kuongezeka kwa watu wageni wenye wanaingia, population itaongezeka. Kwa hivyo itabidi tufanye a lot of comprehensive planning ya city yetu ili tuweze kuaccommodate watu ambayo wataingia kwa hii city, investors, wageni na kila mtu anataka kukuja kuishi Eldoret. Kwa hivyo kama department ya physical planning tuko tayari sana kuincorporate hata ujuzi mwingi kutoka our technical teams from all over, wakuje wakae na sisi ili tuweze kufanya ile strategic planning yenye itakaa for even more than 100 years kabla hata warudie kupanga.
Naam, najua jiji la Eldoret pia lina ile ruwaza yake ya smart city.
Yes.
Hiyo smart city itakuwa inajumuishwa vipi na itakuwa inatekelezwaje katika upandishaji wa hadhi wa jiji la Eldoret?
Asante sana. Right now maneno ya smart city tunatarajia ku expand green spaces, tukuwe na more green spaces in town. Tunatarajia ku improve, ku enhance infrastructure, ku enhance connectivity in terms of transportation, maneno ya railway. Kama ninavyoongea sasa, tuko na railway city ambayo imeanza kujengwa, ambayo sasa itaanza ku improve connectivity within the city. Tuko pia na our walkways yenye tumetengeneza. Tuko pia na mipango ya kutumia green energy.
Ndio.
Tuko pia na mipango ya kutengeneza waste management projects. Na kwa hivyo tumejipanga kweli kweli ili tuweze kukuwa na kukaribisha city na kukuwa na the smart city ambayo itaweza kukuwa compared to the other cities even in the world.
Naam, Jiji hili linapokuwa, tumemsikia waziri hapa wa kilimo akisema kwamba kuna miji mingine ambayo pia itakuwa manispaa. Nayo pia mna mipango ipi ya kuiboresha zaidi, kwa sababu watu wanapokuja hapa hizi nyumba za bei nafuu pia hazeza zisitoshe. Mna mipango ipi kwa miji mingine ambayo iko kando ama iko katika vitongoji vya mji mkuu wa Eldoret?
Asante sana. Tukianzia, tuko na mipango ya national government imeanza mipango ya affordable housing ambayo tayari tushaanza hapa jijini Eldoret. Tuko na affordable housing ya Pioneer ambayo itachukua watu units karibu 2,500. Tuko na pia ingine ya Kidiwa, tuko na ya AMS, tuko na various projects ya affordable housing ambayo imeanza ile nyumba yenye inaitwa affordable to the common mwananchi. Kwa hivyo hata county government imepanga ku expand maneno ya housing kwa sababu tunajua ya kwamba population ikiongezeka housing itahitajika, na kwa hivyo tumejipanga hata kujenga zaidi manyumba ambayo itatoshelesha hiyo the growing population yenye itakuja. Yeah.
Kwa hivyo hizi manispaa zinapokuja, nyinyi pia mumejipanga kwamba mtakuwa mnajenga manyumba, lakini si nyumba peke yake. Kuna swala pia la maji taka, maanake hilo pia ndio moja ya tatizo. Kizungumza na baadhi ya wakazi hapa, wanasema kwamba sasa hivi kuna tatizo la maji taka, baadhi ya miundo msingi imejengwa katika njia za maji. Hilo mtalitatua vipi?
Asante sana. Nataka nianze kusema hapo mbeleni His Excellency Governor wetu aliform ad hoc committee wenye walitembea katika hii Uasin Gishu akitaka kupata feedback kutoka wananchi kuhusu town sita ambayo anataka ipewe charter ya kukua municipality, kuupgradiwa kukua municipality, kwa sababu tunapo upgrade, tunapopata elevation ya Eldoret municipality kukua city, pia tumejipanga na nafikiri very soon His Excellency the Governor atachata hizo towns ikue municipalities sita.
Eldoret, ndio.
Tuko na Kesses, tuko na Turbo, tuko na Moi's Bridge, Ziwa, tuko pia na Moiben.
Moiben, aha, ndio.
Yes. So hizo manispaa, hizo town sita itafanywa ikuwe manispaa, na tumejipanga kwa sababu kufanywa ikuwe manispaa itapeleka services kwa wananchi ikuwe karibu, italeta development pia huko, na maneno ya sewerage na maneno ya maji itaimarishwa huko.
Naam.
Kwa hivyo hii kukuja kwa maneno ya kupata city italeta mabadiliko sana kila mahali, hata kwa mashinani, kwa sababu tumepanga kuimarisha hata maneno ya biashara, the markets. Tumejenga markets huko mashinani kwa hizo towns yenye itafanywa ikuwe manispaa. Tunafanya also kuimprove maneno ya sewerage na maneno ya takataka pia. Na ninapoongea tuko sahi tayari na hata project ya kutengeneza, kufanya management of waste ikuwe rahisi.
Asante. Asante sana. Ni Daktari Janet Kosgei, nikushukuru kwa kutenga wasaa kuja kuzungumza nasi hapo katika jumba hili la Daima Towers ambapo ni moja ya nembo kubwa sana katika jiji hili la Eldoret. Maanake unapoingia jijini Eldoret unaliona kwa mbali na unafahamu basi umeshafika katika jiji la Eldoret. Kufikia hapo mimi sina la ziada, nataka nirudishe upande wa pili studioni kule Nairobi, niseme asante sana. Mimi ni Suleiman Yeri.